Bwana mtazamaji wa Power Media, kama nilivyokuambia mwanzo, hivi ni viwanja vya Al Muntazir International School Upanga, Dar es Salaam. Mazoezi ya mwisho ya timu ambayo inapigiwa upatu kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya Samia Cup 2026. Aliye karibu yangu ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa Saad Fabrics Textile FC. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Bwana, mazoezi ya mwisho kufanyika hapa, tumeona hadi leo kumekuja mbao maalum ya kuchorea kocha Pep Guardiola shift alikuwa nayo, lakini pia tumeona mmeingia kwenye barafu maalum kuweka kufanya recovering ya mwili wenu baada ya mazoezi marefu ya takriban wiki moja. Kwa maandalizi haya, nini mnakiona kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya Kings hapo kesho?
Yani cha kwanza chenye cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa sana. Tunaocheza nao wani wajiandae na wao wameshapoteza mchezo wa kwanza, kinachofuata wao ni wataka ushindi tu, na sisi ndio mchezo wetu wa kwanza. 80% ya GSP iliyokuwepo kule iko Straight Vibes pale, tutakutana nao inshallah, au Straight Vibes hao tunawataka sisi Straight Vibes tu, hatuna lingine.
Kwa hiyo Kings amekaa tu mbele. Kings mnaanza naye, lakini nyinyi mna mtu mnamtaka pia muonyeshe uwezo wenu.
Yani sisi shughuli yetu ni iko kwa Straight Vibes tu pale.
Nataka kuniambia kitu kingine. Wewe una uzoefu wa mashindano mwaka jana na mwaka huu pia upo. Mwaka jana ulikuwa kwenye timu ya GSP ambayo ilichukua medali ya ubingwa. Mwaka huu uko Saad Fabrics Textile FC, maanake wewe una harufu ya ubingwa. Kwa maandalizi yao unaiona Saadi ikifanya ilichofanya GSP msimu uliopita?
Yani cha kuwaambia mashabiki, tunaomba tu mashabiki wawepo katika mechi zetu. Ushindi inshallah utakuwepo. Macho macho tu, mpira uwanjani, mpira ni unaonekana uwanjani, shehe wangu.
Timu yenu nimeshuhudia management uongozi ukiwekeza nguvu kubwa sana. Mimi nimetembelea timu nyingi kwenye mazoezi kama hivi, lakini niwe mwazi kwamba sijaona uwekezaji mkubwa uliofanywa kama kwenu. Uwanja wa kisasa, mna benchi la ufundi kubwa, mna mtu wa physio, mna meneja, mna kila kitu. Inawapa deni wachezaji kuona mnabidi mfanye kitu kizuri kuwafurahisha viongozi wenu na Kariakoo nzima.
Sahihi, yani muhimu wao mechi yetu inshallah kesho wawepo tu mida ya saa 4 waje kuona. Huo mchezo wa pili tutawaita wenyewe, watakuja tu. Waje tu.
Bwana, mimi sina la kusema. Kuna huyu Kibonge anataka kusema kitu. Kibonge.
Mimi nina swali moja. Wewe golikipa Dula na Dunga, kama nitakuwa sijakosea, msimu uliopita mmetoa ubingwa. Mkikaa kuzungumza na wachezaji wenzenu, ni nini mnachowaambia ili kuisaidia Saad nayo iweze kutoa ubingwa?
80% ya wachezaji wetu hawakuwepo kwenye mashindano yaliyopita. Yaani mashindano yaliyopita hawakuwepo, ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo ni wana morali ya kuonyesha watu walichonacho. Ni hicho tu.
Bwana Bunu, nataka kusema kitu kimoja hapo. Mtazamaji wa Power, Saad Fabric Textile FC, ukiacha football, hii ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo la biashara, inahusu vitambaa. Kwa wewe ambaye unahitaji product bora ya vitambaa vya kina mama vya aina yote, grade A, grade B na grade C, watembelee pale maeneo ya Kariakoo, duka lao kubwa Bahati Plaza, utapata huduma iliyo bora sana. Mimi ni Isike tu, nyuma ya kamera kwa Abu Ramadhani, kutokea hapa maeneo ya Al Muntazir Islamic International School hapo Upanga, Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine, nazima Gunzi, chao.